Mtumishi wa Mungu kulidhihirisha pendo lako kwa Mungu wako, mali zako zitoe kwa mtumishi wa Mungu kulidhihirisha pendo lako kwa Mungu wako, zingatia sana utakatifu moyoni kulidhihirisha pendo lako kwa Mungu wako, zingatia sana utakatifu moyoni kulidhihirisha pendo lako kwa Mungu wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa ninaomba Mama Sidi, pole sikukutaarifu lakini nisamee.
I was beseeching you.
Naomba Mama Sidi apewe chombo. Karibu mama.
You welcome, Mother.
Nawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
I salute you all in the name of the Lord Jesus.
Namshukuru Mungu kwa kutuwezesha kukusanyika pamoja,
I thank God for enabling us to congregate together.
na tuendelee na moyo huo huo,
And let us continue with the same spirit,
moyo wa umoja,
the spirit of unity,
moyo wa ushirikiano,
the spirit of cooperation.
utakatifu tudumishe,
Let us maintain holiness,
na Mungu wa mwanzilishi atatuendesha mbele.
and the God of the founder will take us forward.
Tusilegee kwa neno lolote,
Let us not be lax in anything.
tumtumainie Mungu wa mama mwanzilishi katika mtumishi wake,
Let us hope in the God of the founder inside his servant.
na tuwe na moyo huo huo kwenda mbele,
And let us have the same spirit of moving forward.
tusitikiswe na neno lolote.
Let us not be shaken by anything.
Nashukuru Mungu wa mama mwanzilishi.
I'm so grateful to the God of the founder, Mother.
Nimesimama mbele yenu
I'm standing before you
kwa niaba ya familia ya mama mwanzilishi.
on behalf of the founder mother family.
Mungu wa mwanzilishi awabariki sana.
May the God of the founder bless you so much.
Amina, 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 amina. Asante. Kwa hivyo nashukuru Mungu sana.
Therefore, I give
Wa missionary mzee Elisha
the one who rose, missionary Elisha, and that mother.
na mama huyo. Mimi nikikumbuka kabisa,
When I remember vividly,
nilikuwa napita pita hii Ngarenaro
I was passing by here in Ngarenaro
nikiwa navuta bangi.
when I was smoking bhang.
Leo nashangaa sana nikiwa nasimama hapa kushuhudia uwezo wa Mungu Baba.
Today I'm so amazed when I stand here to testify the power of God the Father.
Ngarenaro hii nilikuwa napita nikivuta bangi na kulewa mbege
This Ngarenaro, I used to pass by smoking bhang and drinking liquor and more liquor.
na gongo. Kenya mnaita chang'aa,
In Kenya, you call it alcohol, but here we call it gongo.
hapa tunaita gongo. Ukigonga moja umegonga, unalala.
When you knock one, it knocks you down and you sleep.
Mungu akanitoa katika hayo.
And God took me from that.
Leo nashangaa nakaa na mabishop kama hawa.
Today I'm amazed. When I sit down with bishops like this, come here.
Njoo hapa ndugu. Mtu aliyekuwa anavuta bangi na kunywa mbege leo anakaa na mabishop wenye kola.
Someone who used to smoke bhang and taking liquor, today is staying with bishop with a collar.
Wonderful God.
Mungu ajabu.
Mungu wa kushangaza.
An amazing God.
Mimi mngenikaribia lini?
How will you come near me?
Haleluya!
Hallelujah.
Mimi na nyumba yangu niliamua
I, with my house, I decided
kufuata Mungu wa mama mwanzilishi.
to follow the God of the founder mother.
Mimi binafsi niliamua kufuata Mungu wa mama mwanzilishi.
I, myself, I decided to follow the God of the founder mother.
Haijalishi nakutana na changamoto gani,
It doesn't matter which challenges I get.
tutabanana hapa mpaka kieleweke.
We shall wrestle there until it is understood.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio wakaimba hatuko tayari kurudi nyuma.
That's why they sang, we are not ready to turn back.
Maana yake tutabanana.
The meaning is we shall wrestle there.
Hata kama kuna yale ya kutufanya turudi nyuma, tunabanana.
Even if there is things to make us go back, we shall squeeze.
Haleluya!
Hallelujah.
Naomba usimame na miguu yako miwili, maana mtumishi wa Mungu yuko tayari kutuhudumia jioni ya leo.
I beseech you to stand up on your 2 feet because the servant of God is ready.
Funga macho pale ulipo.
Close your eyes wherever you are.
Oh Baba wa mbinguni, ninakushukuru mchungaji mwema, Mungu wetu wa mwanzilishi. Baba, ni asante kwa matendo yako makuu. Umetulinda Bwana tangu Ijumaa hata jioni ya leo. Ee Mungu wa amani, Baba nashukuru kwa ibada ya pekee ambayo tayari Bwana umeinua mtumishi wako. Baba, ninakuomba ukamuongoze, ukamtumie vile ambavyo Bwana hujawahi kumtumia. Sifa zitakurudia na utukufu ni wako Baba. Angalia basi ibada hii ninaifungua mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi. Nimeomba hayo ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Oh, haleluya. Asante Yesu.
Makes one to have a very light heart.
Ikiwa anaenda kwa maovu,
When he goes into the evil things,
ile toba inamgeuza.
the repentance would change him.
Mtu asiye na toba atafanya dhambi tu.
One without repentance will commit any sin.
Watu wanafanya dhambi maana hawana toba.
People are committing sins because they don't have repentance.
Je, leo jioni mtatafuta toba watu wa Mungu?
Now, will you look for repentance, you people of God, this evening?
Tutafute kitu kinaitwa toba.
Let's seek that thing you call repentance.
Hebu tusomee kile kitabu tulichosoma siku ya leo ili tukaweze kuokolewa.
Read for us that book which we read this morning, so we may be able to be saved.
Marko 1
Book of Mark chapter 1,
mstari wa 4.
verse 4.
Toba ndiyo Roho wa Mungu anazungumza.
The Spirit of God is talking about repentance.
Watu wameoana,
People have married one another.
ndoa ni ya heka heka,
Then that marriage is shaking.
hakuna kutulia,
There is no tranquility there.
utulivu, maana walioana toba hakuna.
There's no tranquility there. Well, they married each other, all right, but there's no repentance.
Dunia hii niliona mmoja anajizoeza
This earth, everybody is practicing.
na ni msichana, hata akaolewa, sasa anainua chuma.
And that one is a girl until she got married. Now she's lifting up a weight. What?
Huyu anataka kupigana na nani huyu?
With whom does she want to fight?
Sasa anataka kupigana na mumewe.
She wants to fight with her husband.
Na wako kweli wanasema hivyo.
And they're there who say that.
Anasema ukinigusa takulipua.
They say, if you touch me, I'll blow you up. What?
Huyo mume akiangalia hiyo macho vile yalivyo, anaweza kunilipua kweli huyu.
If the husband looks at the eyes, surely this one can blow me up.
Huyo anaenda kulala nyumba nyingine mpaka asubuhi.
Then he goes to sleep in another house until the morning, because your work is to blow people up.
Maana wewe una kazi ya kulipua. Tupate Yesu na toba jioni ya leo.
Let's get Jesus through the repentance this evening for the husband to stay in your house together with you also.
Mumeo akae nyumbani mwako pamoja na wewe mwenyewe. Mungu anatafuta hata leo.
God is seeking even now.
Mungu anatafuta hata sasa.
God is seeking even right now.
Kuna kitu tutakiombea jioni ya leo.
There's something we shall pray over this evening.
Watu wapewe moyo wa toba.
People to be given the heart of repentance.
Watu wapewe moyo wa toba.
People to be given the heart of repentance.
Maana ukikosa toba utafanya dhambi.
Because without repentance you must commit sins.
Mimi nashukuru Mungu sana.
I thank God very much.
Si kama ni mwongofu wa ajabu,
It's not that I'm a very wonderful saved person, but I run away from sin.
lakini huwa nakimbia dhambi. Kukimbia dhambi ndio kitu muhimu sana.
Running away from sin, that's the most important thing.
Lakini unafanya vitu mwingine kula anashikitika.
But you're doing things when one grows very sad.
Mmoja alimwambia mkewe, alikuwa amelala, yeye anatoka safari,
One told his wife, she was asleep when he was coming from a journey.
akamwamsha huyo mkewe, akamwambia utalala kule jikoni, nimekuja na mgeni jioni ya leo.
He woke up his wife and told her, you sleep in the kitchen. I've come with a guest this evening.
Akiangalia,
When she looked around, okay,
haya ni mama moja amekuja naye.
there was another lady he had come with.
Hiyo nyumba watu hawakulala.
People didn't sleep in that house.
Haya, kama ingekuwa ni kitu cha kufaa, si watu hawangelala wanapiga vigelegele vya harusi.
Now if it were a good thing, then people would not sleep because they were ululating because of the wedding.
Haya harusi ambayo haikutangazwa ni harusi gani?
Now what type of wedding is this which was not announced?
Ndio vita hata leo.
That's why we have such wars even today.
Hizi shida zinakuja kwa sababu mioyo haina toba kwenye ardhi,
The blood of that man which was poured onto the ground will have no place to stay.
haina mahala pa kukaa, inamulilia Mungu.
It will cry to God.
Utakaa wapi duniani?
Where will you stay on this earth?
Utaishi maisha mazuri kivipi?
How will you live a nice life then?
Na damu ya mwingine inamulilia Mungu,
And somebody's blood is crying to God.
na ni wewe ametoka duniani kabla wakati wake.
And it's you who made him leave this earth before his time.
Babako ambaye ungepiga magoti ukamwambia, Baba nisamehe, nisamehe, najua kuna mengi Baba umenitakia,
Your father, to whom you kneel down and tell him, Father, forgive me. Forgive me. I know there's so many things that you have wanted me to get, but Father, but I didn't do this.
lakini sikufanya, nikafanya vile nitakavyo.
I did exactly what I wanted.
Umwambie sasa, Baba, naomba msamaha.
Tell him now, Father, I'm asking for forgiveness.
Mimi navijua, sihubiri kitu nisichokijua.
I know these things. I'm not preaching a thing I don't know.
Mimi mwenyewe nilitoka kwetu nikaenda kwa ndugu yangu wa ukoo, maana nimeokoka na wanataka nishiriki maneno ambayo si ya kuokoka.
I went away from my home. I went to my clansman there because I was saved. And they wanted me to partake in things which don't lead to salvation.
Lakini kukawa kuna njia mimi sikuitumia hiyo,
But there was a way which I didn't use.
sikuitumia.
I didn't use it.
Nikaondoka.
I departed.
Niliteseka kule nilikoenda.
I was persecuted so much where I went to.
Nilizika watoto wangu, mwingine namzika Jumapili, mwingine namzika Jumatatu.
I buried my children. I would bury one on Sunday, and I bury one on Monday.
Kiongozi wangu missionary akaniuliza, Manuel, kule nyumbani kwenu ulifanyaje?
My leader missionary asked me, what did you do back home, Mama Emmanuel? I informed him.
Nikamweleza, akaniambia rudi ukaonane na wazee na wazazi wako.
And he told me, go back and meet your parents. With your parents.
Nikarudi, nilitokwa na machozi, huzuni kubwa sana.
I returned. I shed my tears. Very great sorrows.
Nilipata msamaha kutoka hapo,
I got a forgiveness from there.
nilipata msamaha kutoka hapo kwa kuheshimu mzazi.
I got great forgiveness from there. Right from there, by honoring the parent.
Amen.
Amen.
Wewe babako hata leo analia.
Your father is still crying even today.
Wengine hushikana na vijana kutoka sehemu nyingine,
Some go around with some other young men from other areas, guiding them to take his father's money.
anawaongoza wachukue pesa za babake. Ndio imeandikwa, maana Mungu alijua tutafanya hivyo.
That's why it was written, because God knew that we would do exactly that.
Heshimu baba na mama upate heri.
Honor your father and mother, that may be well with you.
Mwana mpotevu akaondoka,
The prodigal son departed.
akaenda kabisa.
He went away completely.
Kabla hajaenda akamwambia baba, hii mali naona ni nyingi hapa, unigawie.
But before going, he told his father, I think there's lots of wealth here. Give me my share.
Akagawiwa kidogo.
It was given to him.
Baba, mimi nitaondoka hapa.
After a little while, he said, Father, I'm leaving this place.
Unaenda wapi?
Where are you going to?
Ah, nitaenda kokote tu.
I'm going to any place.
Akaenda, alikula hiyo mali ikaisha, akarudi hana chochote.
He went. He ate the lot of that wealth. It got finished. He returned without anything.
Kukosa kwetu mazuri sisi sote
Our not getting nice things, all of us.
kuna sababu, si bure.
There's a big reason for that. It's not in vain.
Wewe ulikuwa ukiibia huyo baba, unajifanya mtoto mzuri na unamuibia.
You used to steal from your father, pretending to be a very good child, and you're stealing from him.
Sasa tugeuke leo.
Now let's change from today.
Mimi nilipokubali,
When I agreed, God heard me.
Mungu alinisikia. Hata leo niliposikia injili inahubiriwa kama vile unavyosikia wewe jioni ya leo,
And even today, when I heard the gospel being preached, the way you're hearing this evening,
mhubiri alisema njooni hapa mbele,
the preacher said, come forward here.
nikawa wa kwanza, nikaja kasimama hapo mbele hapo na sigara yangu mfukoni, lakini sivuti saa hiyo, nimeweka nikimaliza shughuli hiyo nikavute huko mbele.
I was the first one. I came and stood right in front of him. I had my cigarette in my pocket, but I wasn't smoking it at the moment. I kept it ready to smoke later.
Nakwambia maombi yaliyopita hapo nilienda ikaitupa, sijarudia hata leo.
I'm telling you about the prayers that passed there. I threw the cigarette and I haven't smoked even today.
Niko kwa Yesu hata leo.
I'm in Jesus even right now.
Neno kubwa, hujatambua baba ni nani.
The greatest thing, you have recognized who your father is.
Kitu cha ajabu ni hiki, unamtukana baba na watu watauliza, huyu ni kijana wa nani?
That's the most wonderful thing. You are insulting your father. And people will ask, whose child is this?
Wewe humjui huyu?
Don't you know this one?
Tunaona hata sura yenyewe ni babake.
Don't you see even the face is just like his father?
Kwani huyu ni mtoto wa nani?
But whose child is he?
Ni mtoto wa Gabriel pale.
He's a child of Gabriel there. I see.
Oh, ni kweli, ni kweli.
Oh, it is true. It is very true.
Unafanana na babako.
You resemble your father.
Sasa una maneno mengine usiofanana na babako,
But there are certain things you don't look like those of your father. You're stealing from him.
unamwibia na yeye hajakuibia.
And yet, he hasn't stolen anything from you.
Hayo yote waizi wanaiba, wanalengwa risasi tu,
Okay, all these things, the thieves are stealing. And they're shot with bullets.
kwa sababu hana toba.
Because there's no repentance.
Mwenzake amepatikana, yeye hajapatikana.
When his colleague has been arrested, but he has not been arrested,
Asema ilikuwa ni ajali ile, lakini atuendelee.
he says that was an accident. But let's go on.
Hati kile kifo ni ajali na unaiba vitu vya wenzako.
That means that death is an accident. And you're stealing somebody's thing.
Sasa tuko hapa jioni ya leo, hatuna biashara nyingine, ni sisi tumrudie Mungu.
Now we are here this evening. We don't have any other business. It's for us to return to God.
Mungu anasema nirudieni nami nitawarudia.
God says, return to me and I'll return to you.
Je, mna safari ya kurudi jioni ya leo?
Do you have the journey of returning this evening?
Turudi kwa Mungu.
Let's return to God.
Haya maneno unayoyasikia mimi yamenipa heri.
The words you're hearing here, they've given me some blessedness.
Sina vita na mtu, sifati wake za watu, eh?
I'm not at war with anybody. I don't follow anybody's wife. Yep.
Lakini hata umefunga ndoa,
But even if you're solemnized in marriage, then your work, okay.
kazi yako haya ni kuagana na wale waliokuwa ni rafiki zako.
As promise, get promises from your friends.
Juzi niliuliza watu wanaosema sijui kuna befriend, sijui mnahitaji
I asked people the other day, those say there's a boyfriend and a girlfriend.
ni mke na mke au ni mume na mume.
It's a female to female or man to a male to male.
Wakaniambia sio hivyo, ni mume na mke.
They said, no, that's not the way. It's a male and a female.
Haya sasa mtakosaje kufanya dhambi na nyinyi mna urafiki hapo?
Then how can't you commit any sin and yet you have some friendship there?
Mimi kitu ambacho nashukuru Mungu sana, kitu ambacho nashukuru Mungu sana, sina jirani yangu anajua mgongo wangu, maana nimetoa shati
The thing I'm so grateful to God for, something for which I'm so grateful to God. I don't have a neighbor who Who knows how my backbone looks?
Nimemtembelea.
My back looks like because I've removed a shirt and visited him.
Nalala nyumbani kwangu, napikiwa nyumbani mwangu, najizoeza yale Mungu ambayo anasema tuyafate,
I sleep in my house. I get my food from my house. Practicing what God wants us to do.
maana tutahukumiwa.
Because we shall be judged.
Amen.
Amen.
Mungu anasema tafuteni nanyi mtaona.
Now God says, you seek and you'll find.
Lakini hili neno narudia kwa sababu limenifaa mimi mwenyewe.
But I'm repeating this word because it's been of great benefit to me.
Moyo wa toba, moyo wa toba, mupokee moyo wa toba.
The heart of repentance. The heart of repentance. Better receive the heart of repentance.
Na tukiomba hapa, Mungu atawapa haja za mioyo yenu,
So when we pray here, God will give you the desires of your hearts.
atawapa tu.
He'll give you.
Mungu atawapa, lakini anatafuta yule ambaye hana moyo wa toba
God will give you. But he's seeking that one without the heart of repentance that he may be able to be healed.
apate kupona. Amen, apate kupona.
Amen. That he may be healed.
Je, unatamani kupona?
Now, do you want to be healed?
Kama unatamani kupona, tutamwomba Mungu akupe roho ya toba, moyo wa toba, roho ya toba.
If that's what you want, we shall pray to God to give you the spirit of repentance, the heart of repentance, the spirit of repentance.
Ukitaka kwenda mabayani, ile toba inakuzuia.
If you want to go into evil things, the repentance stops you.
Ukitaka kufanya dhambi, ile toba inakuzuia.
If you want to commit any sin, the repentance forbids you.
Toba ni moyo usio na mashindano.
Repentance is a heart without any arguments.
Hiyo haina moyo mgumu.
That one doesn't have a hard heart.
Lakini kama huna toba, utakuwa mtu mwenye moyo mgumu.
But if you don't have any repentance, you'll always be arguing.
Hata watu wanazungumza, mnamuona fulani yule, hata ukamwambia mangapi.
And the people are talking. Do you see so and so? However many things you tell him.
Nilikuwa nikaona wazazi wanasema hivi, mnasema nani
I used to see parents saying, whom are you talking about?
huyo fulani huyo huyo, hata mkapiga ngoma yeye yuko hivyo.
That's so and so. Even if you play drums, you'll mean the same thing.
Sasa ukiona wazazi wanasema hivyo, uko mbali.
And if you see the parents just saying that, you are very far away from them.
Hati ngoma zinapigwa na ni zako na huchezi,
Even they're playing drums for you and you don't dance, showing that you'll stay in the evil things.
kuonyesha utakaa mabayani. Ni heri aliyepigiwa ngoma na akacheza.
It's better that one who had drums done, they dance.
Mimi nilipigwa nikacheza,
I danced when mine was played.
nikaambiwa toka mabayani.
I was told to get out of evil things.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Yesu anawatafuta jioni ya leo.
Now Jesus is seeking you this evening.
Yesu anawatafuta jioni ya leo.
Jesus is seeking all of you this evening.
Utakunywa dawa gani ili uache uzinifu?
You'll drink. What medicine will you drink for you to stop committing adultery?
Wanakwaya wameimba hapa,
The choir members have sung here.
azinie na mwanamke hana akili.
Whoever commits any adultery with a woman doesn't lacks understanding.
Sasa yule mwanamke anaona ameachwa.
Now that woman thinks that she's been left out.
Kule kwingine ni wewe mwenyewe ujue.
You have to know the rest for yourself.
Azinie na mwanamke hana akili.
Whoever commits adultery with a woman lacks understanding.
Wewe mwanamke usije ukasema aliambiwa mume si mimi.
Don't say, not only the man was told this, not me.
Uliachwa wewe mwenyewe ukumbuke.
You're left for yourself so that may remember.
Si nikikataa huyu mtu hatakuja hapa.
If I refuse, then this man won't come here.
Lakini ukipigiwa hodi wanafungua mlango.
But if he knocks and you open the door, some open the door.
Wengine hufungua mlango, kule kuja mzee mwingine kutoka mji mwingine, anamlaza hapo hapo kitandani hapo.
One old man from a certain home came here. He would make him sleep right in the same bed.
Na hiki kitanda si chake, ni chako.
And the bed is not his, it's yours.
Mimi naomba Mungu saa hii, nyinyi watu wa Mungu mlio hapa, siku ukipata moyo wa toba utakuja useme yule mhubiri alikuwa anasema kweli.
I'm praying to God at this time, you people of God who are here, the day you get the heart of repentance, you'll say that preacher was saying the truth.
Maana hata ukitoka hapa, hata jioni ya leo, pengine una mipango umepanga tayari.
Because when you leave this place, even this evening, maybe I've made certain preparations and plans.
Najua nikitoka kazini ni lazima nipitie bucha pale.
You know, when I leave my job, I must pass through the butchery there.
Nitala hapo, nitala hapo.
I'll say there and eat there.
Huyo hivi na mpango umepanga hivi.
Then he goes. Now you have already planned something.
Haya, Mungu ametangulia na kwambia usifanye hivyo.
Okay, God has preceded telling you not to do that.
Maana Mungu anatupenda.
Because God loves us. Yep.
Mungu anatupenda.
God loves us.
Tutafute ndugu zangu.
Let us seek, my dear brethren, for God to enable us to have the heart of repentance.
Mungu atujalie kuwa na moyo wa toba. Amen.
Amen.
Na Mungu atafanya.
And God will do it.
Na Mungu atatimiza moyo ulio na toba.
And God will fulfill it. The heart with repentance doesn't disturb anyone.
Hausumbui mtu huo. Hata unaenda magotini, hata hujaanza kuomba, lakini machozi inadondoka.
You may kneel down even before you start praying, but then your tears are coming out.
Niko wapi mimi?
Where am I?
Namfanya nini Mungu mimi?
What do I do to God?
Mbona mbele za uso wake nafanya mabaya?
Why am I committing evil things just before Him?
Unaanguka kilio pale.
You'll fall down and start crying.
Ukitoka hapo una msamaha wa leo na kuendelea.
When you leave that place, you have been forgiven today and continuing.
Amen.
Amen.
Lakini moyo usio na toba, kwanza utamuona huyu mtu ni mjeuri.
But a heart without any repentance, you'll see this man as a rude person.
Utamwona ni mjeuri.
You'll see him very rude.
Abimeleki akaona mwanamke mzuri akampenda.
Abimelech saw a very beautiful woman and loved her.
Akaambiwa huyo ni mke wa mwenyewe.
He was told that's the owner of somebody's wife, that one.
Hata leo ni hivyo, ni mke wa mwenyewe.
Something even today that is somebody's wife.
Shida ikaingia kwake, shida ikaingia kwa mji wake, kila mtu akawa ni matatizo.
The problem went to him. The problem went to his house and his home. Everybody there was getting complications.
Ndio maana Roho wa Mungu anazungumza.
That's why the Spirit of God is saying, you have heard some very great gospels from throughout the whole world.
Mumesikia injili kubwa kubwa za kutoka ulimwenguni mote, lakini hiyo dhambi, hiyo dhambi hiyo, kukosa moyo wa toba.
But that sin, lack of heart of repentance.
Mhubiri alihubiri akaondoka, akarudia akahubiri akaondoka.
The preacher preached and left you. He repeated and preached and left.
Tafuteni toba, utakuwa ndugu mwenye furaha.
You better seek that the repentance. You will be a very joyful brother.
Tena kitu cha ajabu ni hiki, maisha yako huna maisha ya kuhamahama, umetulia, unatosheka na kile utakachopata, unatulia hapo hapo.
And then this is the most wonderful thing. Your life. You won't have this life of shifting here and there. You'll be so quiet and settled down. You're so satisfied. And for everything you get, you settle down right there.
Wewe mtu mnyonge, Mungu anasema yeye huinua mnyonge kutoka vumbini na kumketisha pamoja na watu wake.
As a weak person, God says, He raises the weak from the dust and make him sit together with the princesses.
Usije ukasema mimi sina maana.
Don't say I'm useless.
Tutafuteni toba.
Let's seek this repentance.
Tutaomba jioni ya leo, nitaomba jioni ya leo, tumwambie Mungu tusamehe, nimekosa.
We shall pray this evening. I shall pray this evening to tell God, forgive us.
Hata saa hii
I've done nothing good even at this time.
Roho wa Mungu anakuonyesha yale uliyotenda kwa wazazi.
The Spirit of God is showing you whatever you committed to your parents.
Hayo ndiyo tutakayoenda nayo mbele za Mungu.
Okay, let's go with those things before God.
Halafu mkitoka hapo munaingia uzimani.
So when you leave that place, you get into good life.
Amen.
Amen.
Munaingia uzimani.
You get into life.
Lakini toba, ndugu zangu, nazungumza kitu kinaitwa toba.
But repentance. My brethren, I'm talking about something called repentance.
Siku kikijua faida yake au maana yake,
That day you'll know its meaning or its benefit.
utakitafuta hata kama ni kwa pesa, lakini hakinunuliwi na pesa.
You'll look for it even if it means paying for it. But it's not bought by money.
Uwe na toba tu, unyenyekee.
You just have repentance and be humble.
Usijione wewe unafaa, muone Mungu anafaa.
Don't see yourself as being useful. See that God being very, very useful.
Usijione wewe unafaa, muone Mungu yeye kwamba yeye anafaa na atakufanya wewe nawe ufae.
Don't see yourself as deserving. See God and say that He's quite useful. And He'll make you very, very useful too.
Amen.
Amen.
Kuna roho ya kulipiza visasi,
There is this spirit of vengeance.
maana huna toba.
Okay, because we don't have any repentance.
Nasi tutaomba jioni ya leo, tutamuuliza Mungu jioni ya leo, tumwambie nipe roho ya toba.
And we shall pray this evening. We shall ask God this evening. We tell Him, give me the spirit of repentance.
Roho ya toba.
The spirit of repentance.
Kuna kuokoka halafu upewe vifaa vitakavyokusaidia, na ni moyo wa toba.
There is salvation, and then we are given the tools which will help you, and is the heart of repentance.
Mungu mwenyewe akazungumza, nitatoa moyo wa jiwe nami nitaweka moyo wa nyama.
God Himself talks. I'll take away the heart of stone, and I put there a heart of flesh.
Nyama inakunywa maji, damu, lakini moyo wa jiwe, chochote kitakachoingia hapo kinateleza.
The flesh will drink water, blood, but the heart of stone, whatever enters there will slip away.
Chochote kitakachoingia hapo kinateleza, maana hapana moyo wa toba.
Whatever enters there will slip away. Because there's no heart of repentance.
Mtu aliye na toba anajua kulea mumewe, anajua kulea mumewe, anajua huyu ndiye anioa huyu, haya mimi nami nipike vile anataka.
One with the repentance knows how to take care of her husband. She'll know how to take care of her husband. She'll know this is the one who married me. Okay, let me cook exactly what he likes.
Lakini wewe unaweka chumvi tena kama watu wananunua hapo kwako.
But you put salt as if people are buying the salt from you.
Mume akisema jameni, mboga mbona chumvi imezidi?
But the husband said, there's too much salt in this relish.
Haya, umeanza kale hayo makelele.
Okay, you've started your noise.
Wewe utapewa jina makelele wewe.
You'll be given a name as a noise man, a noisy man.
Haya, akisema hivyo atatubu huyu.
Now when that one says that, will she repent?
Analisha watu chumvi ya kuzidi na hataki kuonywa.
She gives out too much salt and she doesn't want to be warned. Yep.
Naamini Mungu atatuokoa.
I believe God will save us.
Hii jioni ya leo.
This very evening.
Hii jioni ya leo Mungu anaenda kutuokoa.
This very evening. God is going to save us.
Tunaenda kuomba ili kusudi waliye mbali sija akasumbuka.
We're going to pray so that whoever comes from far should not suffer.
Lakini chukueni hili neno toba.
But you take this word, so, repentance.
Watu wanazunguka ulimwenguni na Biblia.
People are going around on this earth, carry Bibles.
Watu wanasema, nakutana na watu wanasema tumempokea Bwana Yesu leo.
They say we meet people who say we have received the Lord Jesus today.
Ukiwafuata hata kanisani hawamo.
If you follow them, they're not even in the church.
Usimlaumu, sikutaka kwake, amekosa kitu kimoja, toba.
Don't blame him. It's none of his will. He's missing something that's called repentance.
Aliye na toba hutulia, akamngojea Mungu.
One with repentance will settle down and wait upon God.
Sara akawa na toba, akamngojea Mungu mpaka Mungu alipotimiza ahadi yake.
Sarah had the repentance. She waited upon God until when God promised to fulfill his promise.
Nasi tutaenda kuomba.
And we're going to pray.
Umwambie Mungu, sina toba.
We tell God, I don't have repentance.
Ninapotea maana sina toba.
I'm perishing because I don't have repentance.
Ninaangamia maana sina toba.
I'm getting destroyed because I don't have any repentance.
Toba iliondoka wakati ule unashindana na wazazi wako.
Repentance departed from that time you argued with your parents.
Baba, baba gani?
What type of father are you?
Baba.
What?
Na yeye ndiye aliyekuzaa.
And she's the one who he's the one who begot you.
Alafu leo unamwona si kitu yeye.
And you see him as nothing today.
Hili neno kama kuna watu 10 au 20 au sisi sote, aende akalijaribu hili neno.
If there are 10 people of this type, or maybe 20 of them, or maybe all of us, let him go and try this thing.
Haijalishi hata kama baba hayuko hai, hata kama mama hayuko hai, wewe tubu wewe tu na utapata msamaha wewe, na maisha yako itabadilika.
It doesn't matter. Even if your father is not alive, even if the mother is not alive, just repent and you'll get the forgiveness yourself. And your life will be changed.
Yesu ni yule jana na leo, hajabadilika kamwe.
Jesus is the same yesterday and today. He hasn't changed at all.
Anaponya na okoa mpaka sasa.
He heals and saves up to this moment.
Amen.
Amen.
Anaokoa mpaka sasa.
He heals up to this moment.
Haya, huyo mwana mpotevu alipopotea, si alirudi tena kwa baba?
Okay, that prodigal son who got lost, he returned to his father.
Kwa baba ndio kwenye baraka.
We have all the blessings that were father's place.
Na baba hakumfukuza, akamwambia karibu mwanangu, akamchinjia tena.
But the father didn't chase him away. He told him, welcome, my son. He slaughtered for him again.
Unaona baba hatua zilizo na mzazi.
You see how the steps that the parent may have.
Alijua anasumbuliwa na ujana huyu, ngoja nimchinjie, ngoja nimuvishe.
He knew this one is being disturbed by youth. Let me slaughter for him. Let me dress him up.
Akapewa kila kitu.
He was given everything.
Hata sisi tulifanywa hivyo.
The same thing happened to us.
Mungu hawezi kuacha mtu hivi hivi, lakini tuliondoka tukaenda kula sehemu nyingine.
God cannot just leave somebody like that. But we departed to another area.
Mwingine hata kutoa zaka hatoi,
One doesn't even give in any tithe.
hatoi, anatia mfuko, anatia ule mfuko ambao una mapeni mapeni tu,
He doesn't give in any tithe. He puts his pocket in that hand, his hand in the pocket, which has only coins.
ule ambao umejaa manoti ule, anajifanya kama hasikii, lakini ni toba huna.
When that one full of notes, he might pretend not to hear. But it's because you don't have repentance.
Je, mko tayari kupokea toba?
Are you ready to receive the repentance?
Mimi naamini hivi, naamini hivi, ikiwa mtu atakubali, utakuwa kielelezo kwa wengine, utakuwa kielelezo kwa wengine.
This is what I believe. This is what I believe. If one will agree, you'll be a good example to others. You'll be a good example to others.
Mnamjua fulani vile alivyo, vile alivyo saa hii.
Do you know so and so on, how he is? How he is at this moment.
Kweli kuna Mungu, na ndivyo ilivyo.
And surely there's God. And that's how it is. You better seek this repentance.
Tafuteni toba, wacha kutafuta mabilioni na mabilioni.
Don't look for billions of money.
Watu wanazo hizo,
People have all that money.
hajapewa kula hizo pesa nyingi hizo, zinapelekwa kule, zinapelekwa kule.
But it's not made to eat from that much money. It's taken here, there, and there, and every other place.
Niliona tajiri mmoja kule kwetu, ana ng'ombe za gredi, ana kuku wa gredi, anakamua maziwa na kupeleka station huko ya maziwa.
I saw one rich man at our place. He had graded cattle. He had graded chicken. He was milking and taking this milk to the dairy.
Haya, mitungi 5
Okay. Five containers. Yeah.
ya lita 50 50. Watu wananunua hapo kwako.
But you put salt as if people are buying the salt from you.
Mume akisema jameni, mboga mbona chumvi imezidi?
But the husband said, there's too much salt in this relish.
Haya, umeanza kale hayo makelele.
Okay. You've started your noise.
Wewe utapewa jina makelele wewe.
You'll be given a name as a noise man, a noisy man.
Haya, akisema hivyo atatubu huyu.
Now when that one says that, will she repent?
Analisha watu chumvi ya kuzidi na hataki kuonywa.
She gives out too much salt and she doesn't want to be warned. Yep.
Naamini Mungu atatuokoa.
I believe God will save us.
Hii jioni ya leo.
This very evening.
Hii jioni ya leo Mungu anaenda kutuokoa.
This very evening. God is going to save us.
Tunaenda kuomba ili kusudi waliye wa mbali sija akasumbuka.
We're going to pray so that whoever comes from far should not suffer.
Lakini chukueni hili neno toba.
But you take this word, so, repentance.
Watu wanazunguka ulimwenguni na mabibilia.
People are going around on this earth, carry Bibles.
Watu wanasema, nakutana na watu wanasema tumempokea Bwana Yesu leo.
They say we meet people who say we have received the Lord Jesus today.
Ukiwafuata hata kanisani hawamu.
If you follow them, they're not even in the church.
Usimlaumu.
Don't blame him.
Sikutaka kwake.
It's none of his will.
Amekosa kitu kimoja, toba.
It's missing something that's called repentance.
Aliye na toba hutulia, akamngojea Mungu.
One with repentance will settle down and wait upon God.
Sara akawa na toba, akamngojea Mungu mpaka Mungu alipotimiza ahadi yake.
Sarah had the repentance. She waited upon God until when God promised to fulfill his promise.
Nasi tutaenda kuomba, umwambie Mungu, sina toba, ninapotea maana sina toba, ninaangamia maana sina toba.
And we're going to pray. We tell God, I don't have repentance. I'm perishing because I don't have repentance. I'm getting destroyed because I don't have any repentance.
Toba iliondoka wakati ule unashindana na wazazi wako.
Repentance departed from that time you argued with your parents.
Baba, baba gani?
What type of father are you?
Baba.
What?
Na yeye ndiye aliyekuzaa.
And she's the one who he's the one who begot you.
Alafu leo unamwona si kitu yeye.
And you see him as nothing today.
Hili neno kama kuna watu 10 au 20 au sisi sote, aende akalijaribu hili neno.
If there are 10 people of this type, or maybe 20 of them, or maybe all of us, let him go and try this thing.
Haijalishi hata kama baba hayuko hai, hata kama mama hayuko hai, wewe tubu wewe tu na utapata msamaha wewe, na maisha yako yatabadilika.
It doesn't matter. Even if your father is not alive, even if the mother is not alive, just repent and you'll get the forgiveness yourself. And your life will be changed.
Yesu ni yule jana na leo, hajabadilika kamwe.
Jesus is the same yesterday and today. He hasn't changed at all.
Anaponya na okoa mpaka sasa.
He heals and saves up to this moment.
Amen.
Amen.
Anaokoa mpaka sasa.
He heals up to this moment.
Haya, huyo mwana mpotevu alipopotea, si alirudi tena kwa baba?
Okay, that prodigal son who got lost, he returned to his father.
Kwa baba ndio kwenye baraka, na baba hakumfukuza, akamwambia karibu mwanangu, akamchinjia tena.
We have all the blessings that were father's place. But the father didn't chase him away. He told him, welcome, my son. He slaughtered for him again.
Unaona baba hatua zilizo na mzazi.
You see how the steps that the parent may have.
Alijua anasumbuliwa na ujana huyu, ngoja nimchinjie, ngoja nimuvishe.
He knew this one is being disturbed by youth. Let me slaughter for him. Let me dress him up.
Akapewa kila kitu.
He was given everything.
Hata sisi tulifanywa hivyo.
The same thing happened to us.
Mungu hawezi kuacha mtu hivi hivi, lakini tuliondoka tukaenda kula sehemu nyingine.
God cannot just leave somebody like that. But we departed to another area.
Mwingine hata kutoa zaka hatoi,
One doesn't even give in any tithe.
hatoi, anatia mfuko, anatia ule mfuko ambao una mapeni mapeni tu,
He doesn't give in any tithe. He puts his pocket in that hand, his hand in the pocket, which has only coins.
ule ambao umejaa manoti ule, anajifanya kama hasikii, lakini ni toba huna.
When that one full of notes, he might pretend not to hear. But it's because you don't have repentance.
Je, mko tayari kupokea toba?
Are you ready to receive the repentance?
Mimi naamini hivi, naamini hivi, ikiwa mtu atakubali, utakuwa kielelezo kwa wengine, utakuwa kielelezo kwa wengine.
This is what I believe. This is what I believe. If one will agree, you'll be a good example to others. You'll be a good example to others.
Mnamjua fulani vile alivyo, vile alivyo saa hii.
Do you know so and so on, how he is, how he is at this moment?
Kweli kuna Mungu, na ndivyo ilivyo.
And surely there's God. And that's how it is. You better seek this repentance.
Tafuteni toba, wacha kutafuta mabilioni na mabilioni.
Don't look for billions of money.
Watu wanazo hizo,
People have all that money,
hajapewa kula hizo pesa nyingi hizo, zinapelekwa kule, zinapelekwa kule.
but it's not made to eat from that much money. It's taken here, there, and there, and every other place.
Niliona tajiri mmoja kule kwetu, ana ng'ombe za gredi, ana kuku wa gredi, anakamua maziwa na kupeleka station huko ya maziwa.
I saw one rich man at our place. He had graded cattle. He had graded chicken. He was milking and taking this milk to the dairy.
Haya, mitungi 5
Okay. Five containers, yeah,
ya lita 50 50,
of 50 liters each.
halafu na kuku wa gredi, mayai yamejaa hapa, hali mayai, hata hiyo chai hanywi.
And then the graded cat, so many eggs there. She wasn't eating, he wasn't eating any eggs. He wasn't drinking any tea.
Unaona matatizo haya?
You see the complications.
Ndugu zangu, tumrudieni Mungu.
My dear brethren, return to God.
Kupata kitu sio kukaa na kitu.
Getting something, it doesn't mean staying with it.
Kushinda kitu si kwamba utaendelea kushinda.
Overcoming something doesn't make you overcoming continually.
Kitu kikubwa ndugu zangu, mimi nashukuru Mungu, maana kiongozi wangu alikuwa akasema hivi, mtapiga mtu lakini mnamtesa na shetani ndiye anamtesa.
The greatest thing, my dear brethren, I thank God very much because my leader used to say, you'll beat somebody persecuting him, and yet he's being persecuted by the devil.
Anasema pendeni watu, ombeeni watu, lakini mnawapiga.
He said, love people, pray for people, but you're beating them.
Mwingine akipigwa anasema hata nimalize kabisa,
When one is beaten, he says, you finish up, finish me up completely.
kwanza mimi mwenyewe nataka niende huko nikapumzika.
After all, I want to go there.
Hapa duniani kuna maneno mengi.
But I may raise so many things on this earth.
Ulikuwa unampiga uone mwenyewe, pengine atashutuka, haya ndiye huyo.
You are beating him, but think that maybe be scared, but there he is.
Mtu asiye na toba, mtu asiye na toba.
One without any repentance. One without repentance.
Watu wa Mungu, kazi mlizo nazo ni Mungu aliwapa.
People of God, God gave you the works you have at the moment.
Mashamba mlipewa na Mungu.
You are given the farms by God.
Sasa ili ufanikiwe, tutafute toba.
Now then, for you to prosper, you better seek the repentance.
Haya kashamba niko hako unakauza,
Okay, there's this farm, the only one, and you're selling it.
yani neno gumu, lakini shetani analileta hapo, maana amekuta pale hakuna toba.
That means the hardest thing. But the devil will bring it to you. Because there's met no repentance in you.
Lakini ukichukua toba jioni ya leo, yale mazuri yote, yale matatizo yote, Mungu atakuondolea.
But when you take the repentance this evening, all those nice things and all those complications, God will remove them from you.
Mungu atakuondolea.
God will remove them from you.
Jiweke tayari, maana tutakapoenda kwa kuomba,
Make yourself ready. So when we're going to praying,
Mungu atafanya kitu.
God will do something.
Mungu atafanya kitu, ndugu zangu.
God will surely do something.
Kisicho cha Mungu lazima kiondoke.
Whatever is not of God, it must depart from you.
Kisicho cha Mungu ni lazima kiondoke.
Whatever is not of God must depart from you.
Kwa hivyo tunaamini tutaenda kuomba na msadiki kabisa.
Therefore we believe we're going to pray and must trust very fully.
Mtu aliye na toba, nyumba hiyo haina makelele.
One with the repentance, that house doesn't have any noise.
Hiyo nyumba haina makelele.
That house won't have any noise.
Na si kwamba haina watoto, lakini hawa wamejazwa moyo wa toba.
I know that there are no children, but they'll be filled up with the heart of repentance.
Dada akiitwa anaitika kama alivyoolewa pale mwanzo.
When the wife is called, will respond as she was married at the beginning.
Pale mwanzo ulikuwa ukasema be.
At the beginning, will say, Bear, yeah.
Hai. Utafika mahala ulikuwa unaniita na amesikia.
There'll come a time. Have you been calling me? And she has heard.
Ndio chanzo cha mji kuharibika.
That's the beginning of the home to be destroyed.
Ukiitwa itika na ile sauti iliyomfanya hata akakupenda huyu mtu.
Once you're called, respond to that voice that made this man love you.
Sijaona mtu anachumbia halafu anaandika barua, nataka tuoane, lakini ujue siku ukinikosea mimi na fimbo yangu hapa.
I've never seen one engaging, and then he writes a letter, I want us to marry each other. But you should know that they transgress against me. I've got my stick here.
Haya, unatuma barua ya uchumba,
You said that engagement letter out.
hata mimi naamini hutakubali.
I believe you won't accept that.
Huyu mtu kumbe yuko namna hii.
This man. So this is how he is. Oh, no, no, no.
Hata ni Mungu mwenyewe amesikia maombi yangu, unamuacha eh?
It's God who has heard my prayers. You leave him. Yeah.
Lakini ukiita anakumbuka ile sauti ya kwanza, anaijua huyu mumeo.
But your husband knows your first voice.
Ulikuwa ukiitwa hata ni kama kinanda, ndiye
You are called and you sound like a real good organ.
wa.
Yep.
Amen.
Amen.
Leo umekuwa sijui ni kuna sauti ya kwanza na ya pili
Today, the first voice, second voice, and third, and then the bass.
na besi.
Then the bass is there, roaring. But no.
Turudi tutafute toba.
Let's return and start looking for repentance.
Muwe wa ndugu wa kutafuta toba na wadada kutafuta toba.
Should be brethren who are looking, brothers who look for repentance and sisters who look for repentance.
Toba ndio kitu muhimu ndugu zangu.
Repentance is the most important thing, my dear brethren.
Si kwamba tunaharibiwa na vitu vikubwa, vitu vidogo vidogo hivi, kutokujali.
It's not about that was spoiled by great things, very small matters, not caring.
Unakaa na wamama wenzako huko.
Or you stay with your fellow ladies there.
Haya, ujuzi nilikuwa na pale unanunua kitenge.
Okay. I saw you are buying some material there. Oh, yes.
Bali wewe huna.
Don't you have one?
Sina kitenge, niliacha huko kwetu na hapa hakuna.
I don't have anything like that. I left it back home. I don't have it here.
Huyo mume hata hanishughulikii.
The husband doesn't attend to me.
Ushughulikiwa na maneno mazuri.
Do you have any nice things to make you be attended to?
Ikiwa na maneno mazuri utashughulikiwa.
If you have any nice things, then you'll be attended to.
Na Mungu anataka aokoe watu wake.
But God wants to save his people.
Na ndiyo nyinyi mlio hapa.
And it's all of you who are here.
Anataka awape toba.
He wants to give you repentance.
Amen.
Amen.
Mimi nimehubiri leo nikiwa niko kwa kiti.
I've preached today when I was sitting down.
Hivi sasa niko kwa nimesimama.
Right now, I'm standing up.
Walienda kaburini wakamkuta ametoka.
They went to the grave. They found Jesus not there.
Mbwa hayuko.
They were told he was not there.
Walienda lakini wakamkuta hayuko.
They went, but they didn't meet him there.
Hata wewe unajua huyu hayuko huko.
In fact, you know that this one is not there.
Niko huku.
He's there.
Kwa hivyo tutaomba Mungu.
Therefore, we shall pray to God.
Watu wa Mungu nyinyi maombi yenu yasije yakazuiwa.
You people of God, all your prayers should not be hindered.
Tunaenda kuomba saa hii.
We're going to pray at this moment.
Sote tunaenda kuomba.
All of us will pray.
Kubali moyoni mwako.
Just agree in your heart, trust in your heart, and tell God, save me.
Sadiki moyoni mwako. Umwambie Mungu niokoe. Nimekuwa mtu nisiyefaa siku nyingi.
I've been a man who's so useless for many days.
Bwana niokoe.
Oh Lord, save me.
Nimekaa mtu nisiyefaa.
I've been somebody who is very, very useless.
Yesu mwana wa Mungu niokoe.
Jesus, Son of God, please save me.
Kila mmoja akamlilie Mungu, mwambie ninachotaka ni toba.
Able to cry upon God. Tell him whatever I want is just a repentance.
Mwambie Mungu tengeneza moyo wangu.
Tell God, prepare my heart and amend my soul.
Tengeneza roho yangu. Mungu anataka akupe mema.
God wants to give you good things.
Mungu anataka akupe biashara nzuri.
God wants to give you a very good business.
Unafanya kutumana mali tu inaletwa hapo ulipo.
You just send for the materials and be brought to where you are.
Huna hasara.
You have no loss at all.
Huna hasara.
You have no loss.
Ndugu zangu, tafuteni moyo wa toba.
My dear brethren, better look for this heart of repentance.
Mwana hawezi kuheshimu babake
A son cannot honor his father because there's no repentance.
maana hana toba. Lakini akiwa na toba, heshima anayo.
But once he gets the repentance, he'll have the honor as well.
Heshima anayo.
He'll have the honor.
Tafuteni Mungu jioni ya leo.
Better seek God this evening.
Kuna kitu Mungu anataka kutenda hii siku ya leo.
There's something that God wants to do. This very day.
Hii siku ya leo.
This very day.
Mlikuwa hapa jana na hivi tumerudi hapa na tutaendelea kurudi mkitaka.
We were here yesterday and we have returned here and shall continue returning here if you want.
Amen.
Amen.
Mungu anatafuta hata sasa.
God is seeking up to this moment.
Yesu mwana wa Mungu hajabadilika.
Jesus, Son of God, has not been changed.
Wote wamtafutao hukutana naye.
All those who seek him will meet him.
Akamponya yule kipofu.
He healed that blind man.
Alipopona,
When he was healed,
majirani wakamuona.
the neighbors saw him.
Majirani wakamuuliza, wewe umepataje kuona?
The neighbors asked him, how are you able to see?
Asema nimepakwa tope na yule mtu anaitwa Yesu.
He said, some mud has been smeared onto my face, but that man whose name is Jesus.
Wakasema yuko wapi?
They asked, where is he?
Akasema sijui.
He said, I don't know.
Akasema huyo ni mwenye dhambi, we mtukuse Mungu.
They said, that man is a sinner. Go ahead and glorify God.
Unaona mioyo sio na toba.
You see those people without repentance?
Haya, Lazaro naye amefufuliwa.
Okay. Lazarus had been resurrected.
Akajulikana ni Yesu amemfufua.
It was known that Jesus was resurrected him.
Vita vikaanza tena.
The war started again.
Hawa watu ni heri tuwaondoe hapa, watatusumbua kwa sababu amefufua mtu.
These people, we better remove them from here. They're disturbing us because has resurrected somebody.
Haya yote yakusanya pamoja ni moyo usio na toba.
If you add up all these things, it's a heart without repentance.
Kufufua mtu si makosa, si makosa kamwe, lakini palipo na moyo mgumu, palipo na moyo mgumu haugeuki, haugeuki.
Resurrecting somebody is not wrong. It's not wrong at all. But then where there's a hard heart, where there's a hard heart, it doesn't change. It does not change.
Umelenga mahala ni pabaya, unaenda huko huko.
When it aims at a place where if it is bad, it goes just there.
Ndio asubuhi nikasema moyo usio na toba ni kama gari isiyo na breki, inaingia mahali popote, ni kwenye mto, ni kwenye shimo, kwenye maji.
That's why I said this morning, the heart without repentance, it's like a car without brakes. It will get into every place. Where there's a river, where there's a hole, where there's water.
Kwa hivyo watu wa Mungu, tafuteni toba.
Therefore, people of God, better seek the repentance.
Lakini unaomba baraka utapewa tu.
But if you pray for blessings, you'll get them.
Mwana mpotevu alipewa, lakini akawa hana toba, alienda akala akamaliza.
The prodigal son was given, but he didn't have any repentance. They went and ate it up and finished it.
Kwa hivyo sababu kubwa, tutafute toba.
Therefore, the greatest reason, better look for repentance.
Alipewa mali nyingi sana yule mwana mpotevu.
Was given lots of wealth, that prodigal son.
Na unaweza kuwa wewe uko nyumbani kwenu kabisa, hata hujatoka katika nje katika nchi yenu, lakini uko mbali.
And maybe you're in your house, you haven't gone out of your land, but you are very far still.
Mwana mpotevu hashughuliki na ya babake,
The prodigal son does not attend to his father's affairs. He doesn't attend to them.
hashughuliki, anaye yake mwenyewe.
He has his own affairs.
Na hii ni siku nzuri sana, tena ni siku ya ajabu, ni siku ya ajabu ya kutafuta moyo ulio na toba.
And this is a very nice day indeed. And it's a very wonderful day. It's a very wonderful day of looking for a heart which has repentance.
Na unajua ukiwa na toba huendi dhambini.
And you know when you have the repentance, you cannot go into sin.
Sasa unazidi kutia maji moyo wako, unazidi kutia maji moyo wako, unaendelea unatia maji moyo wako.
Then you continue watering your heart. You continue watering your heart. Then you continue watering your heart.
Ukiambiwa hili silo, unakubali mara moja kuacha.
If you're told this is wrong, you accept it. Watch it once and do away with it.
Faida ya moyo wa toba ndio hiyo.
The benefit now of the heart of repentance is that one, you don't go to evil ways.
Huendi mabayani, moyo wako unalenga yale mazuri.
Your heart aims at the good and nice things.
Kuna watu wanangojea viboko,
There are people who are waiting for strokes.
anachapwa huko gerezani,
He's hit somewhere in the prison
maana aliiba mbuzi za watu.
because he stole somebody's goats.
Halafu anasema afande huko, kweli shetani alinijaribu, sasa msinihukumu kifungo kikubwa na watoto watano,
And then he says, sir, yeah, the devil tempted me. Don't give me a big jail term. I've got 5 children.
ni heri munisamehe.
You better forgive me.
Utasemewa na nani?
Who will forgive me? Who will forgive you then?
Hata huyo unayemwambia hivyo anajua ni vile anaumia tu, si kwamba ataacha.
Even that one you were telling that stuff knows that because you are humble that you won't leave it.
Alafu anasema huwezi kuachwa miezi 6 na kiboko ikiwe funzo kwa wengine.
But then he says, you cannot be left. You will be given 6 months and a stroke to be a lesson to others.
Hata umewekwa sasa uwe funzo sasa.
You've been kept around to be a lesson to others.
Wewe husikii.
You don't hear?
Unamwona fulani yuko wapi?
Do you see? Do you know where so-and-so is?
Yuko gerezani huko.
He's out in the prison there.
Wewe fatafata kuiba tu.
Okay, go on stealing.
Sasa watu wanafundishwa wasiibe, wakati wewe unachapwa viboko.
Now people are taught not to steal. At the time you are being hit very seriously.
Geuka uwe mtu wa kuzungumza na wenzako.
Better change to be a man who's talking to others.
Na mimi naamini,
And I believe,
ukikubali, oh ndugu zangu, yale mazuri unayotaka utayapata, ule uzima unaotafuta utaupata.
if you agree, oh my dear brethren, whatever nice things you want, you will surely be given to you. That life you want will be given to you.
Yesu angali anaita, anasema njooni kwangu nyinyi msumbukao, wenye kulemewa na mizigo, nitapumzisha.
Jesus is still calling, he says, come to me, all of you who are suffering, who are heavily burdened, and I'll give you rest.
Yuko tayari kutupumzisha.
He's quite ready to give us rest.
Wewe nawe ukiwa tayari, ukiwa tayari utapumzishwa.
If you are ready to. Once you are ready, you'll be given the rest.
Pewe moyo wa toba.
To be given a heart of repentance.
Hata ukizungumza hutii uongo.
So when you talk, you don't put any lies in it.
Niliona mtu mmoja anauliza,
I saw one man who was asking, did you do this and that?
wewe ulifanya hivi na hivi? Hata siyajui haya.
He said, no, I don't know these things.
Siyajui kabisa.
I don't know these things at all.
Haya, alipoachana na yule mtu kufika hapo mbele, anasema nimempaka tayari.
Oh, okay. When he left that man, when he reached ahead there, he said, I've already smeared him.
Nimempaka.
I've smeared him.
Yaani amemwambia uongo.
That means he's told him that the lies.
Ndio nasema nimempaka tayari.
He said, I've already smeared him.
Sasa wewe hutaokoka.
Then he won't be saved.
Maana unakasha kupaka watu.
Because of this job of smearing people.
Mungu anatafuta hata leo.
God is seeking even today.
Yesu anatafuta hata leo watu walio na moyo wa toba.
Jesus is seeking even this moment people who have the heart of repentance.
Walio na moyo wa toba.
With the heart of repentance.
Amen.
Amen.
Chukua haya maneno, yaweke moyoni mwako, yaweke rohoni mwako, useme haya, nitachukua haya maneno na nikae nayo.
You take these words, put them in your heart, put them in your soul. And you say, these ones, I'll take these words and stay with them.
Utapata maisha mazuri yenye furaha.
You'll get some very nice and joyful life.
Amen.
Amen.
Haya, ngoja tupewe wimbo kidogo, halafu tuende mbele za Mungu kwa maombi.
Okay, let's be given a song a little bit. And then we go before God for prayers.
Inuliwe tenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema.
Mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema.
Oh, umetenda mema. Ima umetenda mema. Umetenda mema. Baba umetenda mema. Ema umetenda mema. Baba umetenda mema. Baba umetenda mema. Baba umetenda mema. Oh, umetenda mema. Baba umetenda mema. Baba umetuinua. Baba umetubariki. Baba umetenda mema. Baba umetenda mema. Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema. Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema. Uinuliwe Mungu wa mwanzilishi, uinuliwe umetenda mema. Umetenda mema. Baba umetenda mema. Baba umetenda mema. Imba umetenda mema. Oh, umetenda mema. Baba umetenda mema. Umetenda mema. Ima umetenda mema. Baba umetenda mema. Baba umetenda mema.
Tumefunga macho hivyo, jitayarishe tuende mbele za Mungu.
As we closed our eyes, prepare yourself to go before God and tell God,
Umwambie Mungu, nimepewa kuchukia watu na kukataa watu, kumbe nina moyo usio na toba.
I've been made to hate people and rejecting people, and because I have a heart without repentance.
Hata fulani hatupatani, ukiangalia hata hakuna kosa kubwa katikati yenu, ni sababu hakuna moyo wa toba.
Even though not agreeing with so and so, if you look at it, there's no big mistake between you, but because you don't have a heart of repentance.
Moyo wa toba, watu wa Mungu.
The heart of repentance, you people of God, how will you get away from Egypt and you don't have any repentance?
Utatokaje Misri na huna toba? Musa alitoka Misri,
Moses got away from Egypt.
alitoka Misri kwa ajili alikuwa na toba,
He went away from Egypt because he had the repentance with him.
hakuogopa.
He didn't fear.
Mbona wewe unateseka?
Then why are you persecuted?
Mbona wewe unasumbuka?
Why is it that you're suffering?
Hata watu wanakuita mchawi.
And people call you a wizard now.
Wewe si mchawi, huna toba.
You are not a wizard. You don't have repentance.
Sasa unawekwa mahala upate kusumbuka, moyo upate kusononeka.
Now you're kept at a place so they may suffer, that the heart may become very sorrowful.
Lakini tafuta jioni ya leo moyo wa toba, na moyo wa toba ukishakuja unaokolewa.
But better seek this evening the heart of repentance. And once the heart of repentance comes into you, you'll be saved.
Hivyo tumefunga macho, hivyo tumefunga macho, hivyo tumefunga macho.
Now that we close our eyes, now that we have closed our eyes, now that we have closed our eyes, prepare yourself.
Jitayarishe, jitayarishe, maana tunaenda kuomba.
Prepare yourself. Because we're going to pray.
Kila mmoja achukue nafasi, kila mmoja achukue nafasi.
Let each one of us take this opportunity. Let each one of us take this chance.
Baba wa mbinguni, nakushukuru jioni ya leo umetuleta pamoja, wandugu na wadada, vijana na wazee, na wote umewaleta pamoja. Baba, ninakuomba jalia kila mmoja ambaye umemkusanya, na wewe ulikuwa na sababu naye, umempa Bwana hili neno la kutokuwa na toba, ili akaweze kubadilika, ili akaweze kugeuka. Baba, ninakuomba geuza watu wako Bwana, geuza watu wako. Tazama Mwokozi, watu wako wanaishi maisha ya utumwa, si vile atakavyo. Baba, ninakuomba tia moyo wa toba, tia roho ya toba, ili watu wako Baba wakaone faida duniani. Maana hivi sasa ni huzuni, kilio, tuna kila mmoja anasaga meno. Baba, saidia watu wako. Nashukuru maana umesikia.
Nashukuru maana wewe waenda kufanya hivyo tulivyokuomba. Ndugu zangu, Mungu ni mwaminifu.
My dear brethren, God is very faithful.
Mungu ni mwaminifu.
God is very faithful.
Hapo uliposimama, hapo ulipo, kama umepiga magoti, kama umesimama, mwambie Mungu nisamehe.
Where you're standing up, where you are, if you're kneeling down, if you're standing up, just tell God, forgive me.
Napotezwa ni roho ya ujuaji.
I'm being lost because of the spirit of knowledge.
Roho ya ujuaji.
The spirit of knowledge.
Likinenwa hili wewe kwa sababu huna toba unainua lingine.
If this one is spoken, you come out with something different.
Mwambie Mungu napotea.
Tell God I'm perishing.
Nilikuwa mwana mpotevu.
I was a prodigal son.
Mwambie Mungu ninapotea.
Tell God I'm perishing.
Nimekubali kurudi.
I've agreed to return.
Nimekubali kwa ya baba.
I've agreed to return to the Father.
Yale maneno ya mzazi.
Those words of the parent.
Nimekubali kurudi.
I've agreed to return.
Hapo ulipo muonyeshe Mungu kwamba ulikuwa umepotea na umerudi.
Now where you are, show God that you had got lost, now you have returned.
Kwa ombi utakaloomba.
Through the prayer you'll make.
Kwa ombi utakaloomba.
Through the prayer you'll make.
Hivi sasa kila mmoja aombe.
Right now, let each one of us pray.
Mwambie Mungu niokoe.
Tell God, save me.
Nimekosa mimi maishani mwangu roho ya toba.
I've transgressed. I don't have the spirit of repentance in my...
Nimekosa moyo wa toba.
I don't have a heart of repentance.
Nimekosa roho ya toba.
I have no spirit of repentance.
Nina moyo mgumu.
I have a very hard heart, which has made me never get out of evil things.
Umenifanya sitoki mabayani. Hebu tuombeni ndugu zangu.
Let's pray then, my dear brethren.
Kila mmoja muombe Mungu.
Let each one of us pray to God and tell God, save me.
Mwambie Mungu niokoe. Mwambie Baba niokoe.
Just tell him, Father, save me.
Mwambie Baba nahitaji msamaha.
Tell Father, I need the forgiveness.
Mwambie Mungu nahitaji msamaha.
Tell God, I need the forgiveness.
Mwambie Mungu nahitaji msamaha.
Tell God, I need the forgiveness.
Sifai.
I'm not good.
Sifai mtu.
I'm not good to anyone.
Mimi mwenyewe sifai.
I'm not good to myself either.
Baba tupe roho ya toba.
Give me a spirit of repentance, Father.
Mwambie Mungu nipe roho ya toba.
Tell God, give me a spirit of repentance.
Yeye yuko tayari kupeana.
He's quite ready to give you.
Yeye yuko tayari kupeana.
He's quite ready to give you.
Ukipiga magoti ni sawa.
When you kneel down, it's all right.
Ukisimama ni sawa.
It's all right even if you stand up.
Kila mmoja amuombe Mungu.
Let each one of us pray to God.
Moyo, moyo, moyo wa toba.
The heart of repentance.
Roho ya toba.
The spirit of repentance.
Mungu akaweze kumimina juu yetu.
God will pour it down upon you.
Baba nakushukuru.
Thank you, Father.
Baba nakushukuru. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Kimbilio Bwana Yesu. Wewe ni kimbilio, wewe ni kimbilio. Wewe ni kimbilio. Sante mfalme wa ajabu. Jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe Baba. Hatuna toba Baba. Ndio vita visivyoisha. Sante mfalme. Sante mfalme. Sante mfalme. Sante mfalme. Haleluya. Sante mfalme. Jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe. Mfalme wa ajabu. Kimbilio mfalme. Mwokozi wa huruma. Uliye juu mfalme wa ajabu. Baba ninakuomba. Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye juu. Baba moyo wa toba. Oh, haleluya. Jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe. Sante mfalme. Sante mfalme. Sante mfalme. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Sante mfalme. Sante mfalme wa ajabu. Oh, haleluya. Jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe. Wewe ni Mungu uishie milele. Umungu usiyebadilika. Umungu uliyeko. Oh, haleluya. Sante mfalme. Kwa hivyo ndugu zangu,
Therefore, my dear brethren, God is very faithful.
Mungu ni mwaminifu. Ni sisi tutubu.
It's for us to repent.
Ni sisi tubadilike.
It's for us to change.
Ni sisi tugeuke.
It's for us to turn.
Mungu yuko tayari.
God is quite ready.
Tugeuke, tubadilike.
Let's turn and be changed.
Mungu anataka kutuokoa.
God wants to save us.
Mungu anataka kutuokoa.
God wants to save us.
Moyo wa jiwe.
The heart of stone.
Moyo wa jiwe.
The heart of stone.
Moyo wa jiwe.
The heart of stone.
Haikuonyeshi unafanya dhambi.
Doesn't show that you are committing any sin.
Unakwambia ni maarifa.
It tells you this is prudence.
Wewe mwerevu unajua.
You are so clever, you know things.
Ndio umekaa utumwani hata leo.
But that's why you're in slavery even today.
Moyo wa jiwe.
The heart of stone.
Moyo wa jiwe.
The heart of stone.
Nashukuru maana Mungu ametupa moyo wa toba.
I'm so thankful because God has given us the heart of repentance.
Moyo wa toba.
The heart of repentance.
Moyo wa toba.
The heart of repentance.
Hivyo tumefunga macho.
Now that we close our eyes, there's a prayer I shall make.
Ninaomba itakaloomba. Baba wa mbinguni, nakushukuru jioni ya leo.
Wandugu na wadada walio mahala hapa Baba, wamekuja kwako wewe Mungu, wana mahitaji yao, wana yale wanayoyataka. Ee Mungu uishiye milele Baba, nami ninakuomba kuanzia mkubwa mpaka mdogo, tajiri masikini, Baba, watu wako hawa wote ni wanadamu, wana mahitaji yao, na wewe ulisema mtumishi wangu atakula. Hawa wote ni watumishi wako, unatarajia wakutumikie wewe. Baba, ninakuomba biashara walizo nazo, kazi walizo nazo, zifanikishe Baba, kazi za mikono yao wafanikishe, uwape yale watakayo, watimizie yale watakayo. Timiza Mungu Baba, maana wewe ni mwaminifu. Baba, nashukuru, nina hakika hivi sasa watenda mema katika watu wako. Nashukuru kwa kuwaponya hiyo roho chafu na kuwapa roho iokoayo. Baba, ni asante kutimiza. Ndugu zangu, amini kwamba Mungu ametenda.
My dear brother, believe that God has done it.
Amini kwamba Mungu ametenda.
Believe that God has done it.
Funga macho hivyo.
Close your eyes as you are.
Baba, ninashukuru, ninajua wewe umesikia maombi ya watu wako, umewatimizia haja za mioyo yao. Kuanzia jioni ya leo umewatoa katika maisha ya utumwa, wamekuwa watoto wako Baba. Nashukuru Baba kutenda, nashukuru kuokoa watu wako, nashukuru kuponya watu wako, nashukuru kuweka huru watu wako kuanzia sasa hivi na jioni ya leo. Shukrani Baba kutenda, katika jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen. Amen. Amen.
Aminini kabisa Mungu amewatoa utumwani.
Believe fully that God has removed you from slavery.
Tena moyo wa kushukuru, mwamini kwamba Mungu ametimiza.
Have a very thankful heart, believing that God has fulfilled it.
Tena uwe na hakika kwamba Mungu ametenda.
And be very certain that God has done it.
Hata ukitembea usione mimi sitafanikiwa.
So when you walk, don't think that you won't prosper.
Kuanzia sasa moyoni mwako mwana mpotevu aliporudi alivishwa.
From right now, in your heart, the prodigal son, when he returned, he was dressed.
Alivishwa.
He was dressed.
Na wewe nawe tarajia kuvishwa.
And you expect to be dressed as well.
Mulikuwa na mhubiri siku ya Ijumaa, akazungumza neno hilo hilo.
You had a preacher on Friday who talked that very same word.
Akazungumza neno hilo hilo.
He talked that very same word.
Mwana mpotevu.
The prodigal son.
Sasa chukua hilo neno ili lidumu ndani yako, ni hii roho ya toba.
Now you take that word for it to endure in you is this spirit of repentance.
Roho ya toba.
The spirit of repentance.
Watu wanasumbuka jameni, wanaenda mburugani kuuliza sijui nilirogwa na nani.
People are suffering, my dear. They go to soothsayers to ask as to who bewitched them.
Kumbe huna toba, unashiriki kila neno.
And it's because you have no repentance, you attend to everything.
Halafu unaambiwa ni huyo jirani yako hapa.
And then you are told it's your neighbor here.
Na jirani yako naye anatatizika na mashaka yake.
And your neighbor is also having some very complicated life.
Walienda kwa Yohana kundi kubwa, watu wengi wakaenda kubatizwa, ubatizo wa toba.
They went to John, a very big group. Very many people. They went there to be baptized. The baptism of repentance.
Hata leo njia hiyo ya kwenda kubatizwa iko na kuziungama dhambi zao.
And even today, that way to be baptized is still there. And confessing their sins.
Sina vita na mtu hapa.
I'm not at war with anybody here. Oh no.
Naona wote ni watu wa Mungu hao.
I see all of you as people of God.
Maana ule moyo wa jiwe Mungu alinisaidia.
Because God helped me to remove that heart of stone.
Lakini kama kungekuwa kuna moyo wa jiwe, naona pale kuna mzee anaangalia vizuri.
But if I still had the heart of stone, I would say there's an old man there who doesn't look at me well.
Huna moyo wa toba.
Oh, because you have no heart of repentance.
Amen.
Amen.
Tutaachana hapa na tutarudi, lakini mumepewa ile sababu yenyewe
We shall leave each other right here and we shall return. But I'm given the real cause
inayoharibu mtu duniani.
which destroys somebody on this earth.
Ndio Yesu akasema, vikombe, vikombe, vikombe osheni ndani hapa.
That's why Jesus said, the cups, wash them inside.
Lakini nyinyi mnaosha huku.
But you're washing them at the back.
Chai ya jana imebaki iko hapa, uchungu wanafuata, wadudu wanafuata.
When you have yesterday, all the ants come for that tea.
Haya huko kuumauma huko na hao wadudu ndio nasingiziani huyu mwanamke ametia uchawi hapa.
Okay, being sickly and those sick them. They'll say this woman has brought witchcraft here.
Hata sio hivyo.
But that's not the case.
Yesu alituagiza tuoshe vikombe ndani.
Jesus tells us to wash the cups from inside.
Pengine mnaosha nje nyinyi.
Maybe washing outside.
Nje ukiangaliwa nimeweka tai, hata sina wasiwasi.
If you look at the outside way, you're putting on a very nice tie. I'm not worried about anything.
Lakini napita, mimi siamini huyu, naona ni mchawi.
But when I'm passing by, but I think this one is a wizard.
Lakini hapa na tai na Biblia yangu iko humo kwenye mfuko, tena naona wachawi nao.
But I have a tie here. I got my Bible inside there in my pocket, and I'm seeing wizard as well. Yep.
Nione wapi mchawi?
I call them wizards.
Yuko wapi?
Where are they?
Amen.
Amen.
Mimi nina hakika kabisa.
I'm very certain indeed.
Si hili neno si kwamba nakupa wewe tu.
I'm not just giving you this word for me. No.
Nina akiba hapa ya neno hilo.
I have a big saving here of that word.
Na huku nagawanya na mimi na akiba kangu hapa.
When I'm giving some out, I'm remaining with some saving of mine here.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Unaona nakupenda tu. Ni kale kaakiba niliko nako.
Don't you see, I love it's because of the small saving that I have.
Wewe umemimina kila kitu unabaki wewe na uchungu tu.
But you pour down everything, you just remain with the bitterness in you.
Tumeambiwa tupendane.
We are taught to love each other.
Eh?
Yeah.
Yesu mwenyewe anasema haya maneno.
Jesus himself says those words.
Mpendane kama mimi na Baba tulivyowapenda.
We love each other as me and my Father loved you.
Halafu mkinipenda mimi na Baba tutakuja kwako, mtengeneze makao hapo.
And then when you love me, me and my Father will come to you to make a dwelling place there.
Utaona hupungukiwi.
You'll see no deficiency at all.
Toba.
Repentance.
Uwe msichana wa toba.
You be a girl of repentance.
Uwe kijana wa toba.
You be a young man of repentance.
Uwe mama wa toba.
To be a lady of repentance.
Uwe mzee wa toba.
Maybe an old man, but of repentance.
Haya makelele yataisha jameni.
All these noises will come to an end, my dear.
Msichana mmoja
One girl
anamwambia mamake, maana anaonywa, hii tabia siitaki, huu mwenendo huu siutaki.
told her mother, because she was being warned, I don't like this habit. I don't like this conduct. She said, what?
Sema wewe nao umezidi, umekuwa radio ile ya kutangaza saa 7.
It's too much. Your radio that's giving the news at 1 o'clock.
Hata mamake ni mtangazaji wa kutangaza maneno yake, lakini si kwamba ni ya watu.
That her mother is giving out that news bulletin, announcing her words, but not other people's words.
Ili aje aseme hayo, njia zimekuwa ngumu.
For her to come and say those things, everything had become very tough.
Njia zimekuwa ngumu.
The ways were so tough.
Watu wa Mungu, kuokoka ni kujua makosa yako.
You people of God, salvation is to know your mistakes and transgressions.
Hilo tu.
Just that.
Kuokoka ni kujua makosa yako.
Salvation means knowing your transgressions.
Lakini hujui makosa yako,
But if you don't know your transgressions,
utasingizia watu wewe, fulani ananiroga, kuna uchawi.
you slander against upon people. So and so is bewitching me. There's witchcraft.
Niliona mmoja upande fulani asubuhi kitu saa 3 hivi, mtu anakemea kwa jina la Yesu, anasema pepo wa uchawi.
I saw one at a certain side. Very early in the morning, about 9 o'clock. One is rebuking in the name of Jesus. I said, devil, devil of witchcraft.
Namwangalia ni yeye peke yake hapo.
When I looked at him, he was alone.
Alipomaliza nikamfuata, kuna shida gani?
When he finished, I followed him. What problem do you have?
Sema wachawi bwana wanakesha kuzunguka mashambani usiku.
He said, what? The wizard move around some other people's farms at night.
Sasa wewe ulikuwa unakaa shambani wakaa nyumbani? Walikuwa niko nyumbani.
Were you in the house or in the farm? He said, I was at home.
Nimekuja naangalia naona miguu mtu amekinyaga hapo.
I came, I saw the footsteps. Somebody has slept, and the footsteps are not mine.
Na si yangu hiyo miguu. Naona mtu anaamini uchawi, anaamini uongo, atakuwa na moyo wa jiwe kila siku.
You see that one who believes in witchcraft? He was believing lies. He'll have a heart of stone every day.
Huyo mbaya mpendeni.
You love this evil man, the one you call a wizard.
Yule unayemwita mchawi, mchemushie kikombe cha chai, mwambie funga macho tena wewe ubarikiwe.
Boil a good cup of tea and tell him, bless it.
Haya, anakufunga.
Okay.
Ataomba sasa hivi.
He'll pray just now.
Utasikia baba, pokea chakula hiki, utukibariki tuishi vizuri.
You hear, Father, receive this food and bless it. And let it be good, be good.
Hamjajua hiyo maneno nafikiri.
You haven't known nothing, I think.
Tendeni mema ndugu zangu, hata kama kuna ubaya, tenda wema.
You do what is good, my dear brethren. Even if there's any evil thing, go ahead and do what is good.
Halafu usifurahie tu maana ulibatizwa.
And then, don't be pleased because you are baptized.
Wengine hata wamesahau, ukiulizwa jina lake la ubatizo unasema sasa nafikiri sijui ni Gabriel we, sijui.
Some don't even remember their baptismal names. I said, I don't know Gabriel. I don't know.
Basi nitakuja kwambia wewe nenda.
Then I'll come and tell you later. Just go.
Hata lile jina lenyewe amelisahau.
He has forgotten even the name of him, showing that he has forgotten so many things.
Kuonyesha amesahau mengi. Haya, tumepona ile roho ya ugumu.
Okay. We are healed from that heart of hardness.
Tumepata roho ya toba.
We've got the spirit of repentance.
Nashukuru Mungu sana.
I thank God very much.
Tena sana, tena sana, tena sana kwa neno hilo ambalo Mungu ametupa.
Very, very, very much, very much indeed for that word which God has given us.
Si neno la kawaida hilo.
It's not an ordinary matter, this one.
Hata si rahisi ulipate mara kwa mara mahala.
It's not easy for you to get it many times somewhere.
Watu wanasema sisi tuna Yesu aliyefufuka.
People say we have Jesus who resurrected.
Mbona unafanya kazi za kufa tena?
Then you're doing some dead works again.
Unasema alifufuka.
You say he resurrected.
Mmoja alikuwa akaombea hii miti shamba hii.
But you used to pray for these native medicines.
Bwana bariki hiyo maji maji yaliyo katika mti huo ikaende kusaidia.
Oh Lord, bless it. Whatever liquid is in this home, in this tree, bless it to help this man.
Maji maji ni damu ya Yesu.
And the only watery stuff is the blood of Jesus.
Inatosha hiyo.
It's quite sufficient.
Kwa hivyo nashukuru Mungu sana.
Therefore, I thank God very much.
Naweza kusema mimi ninashukuru sana.
I can say I'm very thankful indeed.
Lakini kuna yule msemaji atakayezungumza hizo shukurani zetu, yuko wa kuzitoa.
But there's the spokesman who'll talk here. He'll give us the vote of thanks.
Lakini nimetanguliza maana nimeona tumepatana.
But I've preceded because I've seen we have now agreed.
Na mimi nasema Mungu awabariki sana.
And I'm saying may God bless you very much. Amen.
Basi nawaomba pale tulipo tusimame ili tukaweze kufunga ibada yetu kwa maombi
I beseech you, wherever you are, let us stand up so that we can close our service by word of prayer
na kuombea safari za watu wote popote watakapokwenda.
and pray for all the journeys wherever everyone is going.
Funga macho.
Close your eyes.
Baba wa mbinguni, nakushukuru mchungaji mwema, ninakutukuza Mungu wa mwanzilishi kwa vile ambavyo Bwana umetuchunga tangu Ijumaa hata kufika Jumapili ya leo. Baba, nashukuru kwa ulinzi wako wa pekee. Tumeona mkono wako Baba ukitulisha na kutunywesha. Baba, ni asante. Angalia Bwana vile ambavyo watu wako wanaenda kurudi sehemu mbalimbali walikotoka. Mwokozi, ninakuomba Mungu wa mwanzilishi, tembea pamoja nao, usalama ukawe juu yao, ulinzi ukawe juu yao Bwana, ukawasafirishe kwa usalama hata utakapofika Mwokozi. Tutakuinua Mungu wetu wa mwanzilishi. Asante kwa mtumishi wako kumtia nguvu Baba, kuhudumia mkutano huu Baba. Nashukuru kwa wale wote mwana wa Mungu waliohusika kutoa vilivyo vyao Baba, na kuomba Mungu wa mwanzilishi, wote waliohusika kwa namna moja au nyingine Baba, uwabariki kama mtumishi wako alivyotabiri, kila moja akatimiziwe haja ya moyo wake pale alipo. Hivyo basi ninachukua nafasi hii nikiomba Baba, mkutano huu ninaurejesha mikononi mwako, ninaifunga mikononi mwako, nikiamini Baba baraka zako zitaambatana na watu wako Baba. Asante kwa kule kutenda na shukuru kutimiza. Nimeomba hayo ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Bwana wabariki, mwende na amani.
Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Oh, Yesu wa baraka, wa baraka, Yesu wa baraka. Oh, Yesu wa baraka. Inua mikono yako tunapomalizia. Oh, Yesu wa baraka, wa baraka, Yesu wa baraka,